Tunakuja kupanda, tunakuja kwenye kupanda sasa. Zingine hazitoki, zingine zinatoka. Umemaliza. Chwap, imekaa. Chwap. Ni rahisi ukichomolea kwenye vishina huku, kwa sababu ndio unakoichomeka. Ukiichukua hapa katikati. Umeona? Angalia sasa. Bro, angalia kaka. Si unaona kwanza lazima ushike na mkono huu wa kushoto. Kama unapandia wa kulia. Kama unapandia kushoto unaishika huku. Kwa hiyo kazi yako unaichukulia mbegu usawa wa kishina, kwa sababu ukiichukulia katikati utapandaje hivi? Si utaivunja mbegu. Kwa hiyo unaichukulia chini huku ili ukifanya hivi chwap, umemalizana, ishakaa chwap, ishakaa, si ndio? So lazima utembee, yani tukuone una shake. Naye timu iko kazini kama ambavyo unaona mwanawane hapa ni mwendo wa kupanda. Hii jaruba tunapoanza kupanda ilikuwa kule, lakini umeona wanangu walivyo smart, wameisukuma sasa hivi iko hapa. Dogo sasa hivi anaondoka kwenye hii jaruba hii. Sasa hivi umeona dada mkubwa anavyoenda kwa hatua. Alafu upandaji wa dada ni ule ambao unaitwa mbegu ya kunyang'anyana. Kwa hiyo unashika kibunda kinene ili kisiishe kabla umalize. Season zote bana tulizokuja huku, season hii 5 ndio wamepanda shamba ya 4 hapa, 5 hapa, ya 6 hapa. So pakibaki hivi, ukiwa kwa mbali unaweza ukasema pote pamepandwa. Mimi nichukue nafasi kuambia watu ambao wanatusikiliza na kutufuatilia sasa hizi kwamba hatuji hapa kupoteza muda. Tunachokuja, ndio maana unaona mimi wakati wote nikija shambani nakuja na timu ya vijana wengi ambao wanataka kujifunza kwa habari ya kilimo. Na hao wote unaona wana akili timamu, watu wana shule zao, lakini wanataka kuongeza mbinu katikati ya utafutaji wanaoufanya ili kuweza kupata matokeo zaidi na zaidi. Jamani, nataka niwaelekeze kitu kwenye mfereji huu hapa. Umeona aka kadude aka? Aka. Si unaona ishoi hii? Kwa hiyo hapa mwanangu nikiinua juu ili hapa nilipige shughuli hiyo hapa. Kwa hiyo ukiinua tu hii shughuli yote ndani saizi, yani ukisema hivi mimi nataka hapa pale level maji, tukiinua hivi hata wewe uhitaji hiyo kuambiwa na mtu ambaye ana experience. Ukiangalia maji hivi akiingia hapa ni dakika ngapi? Si hatakuwa ameshaenea. Ukiangalia kwenye share ni mfumo ambao unamsapoti mkulima mdogo asiye na mtaji mkubwa kuweza naye kulima. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine ungejiuliza utapata wapi mbegu, unataka kulima huna mbegu, lakini watakugea ukifanya share watakupa mbegu. Unajiuliza nitapata wapi mbolea, watakupatia mbolea. Unajiuliza nitapata wapi mashine za kuvunia, wanakupa mashine za kuvunia. So wewe responsibility yako ni hivyo vipengele vingine ambavyo viko ndani ya uwezo. Si umeelewa mwanangu?